Kweli chita anakimbia zaidi kuliko Usain Bolt, lakini kuna jambo moja la pekee: matumizi sahihi ya akili yanapita uwezo na mipaka ya kiumbe chochote. Tumeelewana mpaka hapo? Maanake mwanadamu hata kama anakimbia spidi ndogo kuliko chita, kwa kutumia akili anaweza akakimbia kwa spidi kubwa kuliko chita. Kwani mwanadamu anapoendesha gari spidi 180, nani anakimbia? Ni gari au ni mtu? Ni mtu, maana hata gari limetengenezwa na nani? Haya, tunaweza tukasema mtu hana nguvu kama tembo, lakini mtu anaweza kutengeneza vifaa forklift zinazoweza kunyanyua makontena yenye uzito kuliko kilo anazoweza kuzibeba nani? Tembo. Usiwe na haraka, utanielewa. Unaweza ukashangaa mbona dokta anaongelea tembo na somo ni kuhusu chakula. Utanielewa vizuri. Wanadamu na wanyama wote waliumbwa kwa udongo, na hapo ndipo mahali ambapo sote tunakutana. Wanadamu na wanyama wote tumeumbwa kwa udongo. Sasa nini kinaleta tofauti? Ndipo ninakuja sasa kuwaeleza kwamba akili ya mwanadamu ndiyo inayomfanya awe tofauti na wanyama, na hii ndiyo inayoamua mwanadamu ale nini asile nini, tofauti na wanyama wanavyoishi. Daraja lingine la utofauti ni uwepo wa Roho wa Mungu ndani ya mwanadamu. Tuliambiwa mwanadamu si mtu tu, mtu ni zaidi ya mwili, mtu ni nyumba ya roho. Kwa hiyo ukitaka kutazama vizuri wanadamu na wanyama, utaona kwamba kuna mambo mawili kama sio matatu ambayo mwanadamu ni zaidi ya mnyama. Mwanadamu ana roho wa Mungu, mwanadamu ana akili na maarifa makubwa kuliko wanyama, na tatu, mwanadamu anastahili heshima kutoka kwa viumbe vyote. Na tafiti za kibiolojia pia zimebaini kwamba ukimwangalia mwanadamu, seli zake, mwili wake, kama ni moyo unao, ng'ombe anao, mapafu unayo, ng'ombe anayo. Ukiangalia structurally ni kama tunafanana, lakini ni hivi vitu vitatu ambavyo nimekueleza leo vinavyoleta tofauti. Na hata sayansi inakiri kwamba uwezo wa mwanadamu wa kutawala na kudominate ndio unaomfanya uwe tofauti. Kwa hiyo chakula tunachokula, moja, lazima kiwe sahihi kwa roho zetu, lazima kiwe sahihi kwa akili zetu, lakini lazima kiwe sahihi kwa mwili wetu. Mungu alipoumba mwanadamu alimwambia utakula mbegu na matunda. Wanyama na viumbe wengine akawaambia mtakula majani. Sifa moja hivi vitu vyote ni viwili ni kwamba vyote vinamea kwenye udongo, kwa sababu hawa wote ni mili ya udongo. Lakini kwa nini majani, huyu apewe majani, huyu apewe matunda? Ukiangalia katika biolojia, structure ya miti inayozalisha matunda ni miti ambayo ni complex, inachukua muda mrefu kukua na ina mifumo endelevu kuliko mimea ambayo inazalisha majani peke yake. Hii ni kwa nini? Kwa sababu akili ya mwanadamu, kwa sababu ina uwezo unaoweza kufanya mambo yanayopita uwezo wa kiumbe chochote, lazima ilishwe kwa namna ya pekee kuliko kitu chochote. Sasa nikasema ikiwa kweli hii ndiyo sababu, hivi kuna ushahidi wowote kuhusiana na mahusiano kati ya akili na chakula tunachokula? Nikasema ikiwa siwezi kulipata hili kwa wepesi kutoka kwa watu, hebu niende kwa wanyama. Basi Mungu akaniongoza kufanya utafiti wa wanyama wenye akili zaidi duniani, viumbe watano werevu zaidi duniani. Wa kwanza ni sokwe mtu, anaitwa chimpanzee. Wa pili ni papa. Wa tatu anaitwa orangutan, ni jamii tu kama ya sokwe. Wa nne ni tembo. Wa tano ni kunguru. Sasa tuachane na hawa walio chini, tushughulike na sokwe ambaye ndiye namba moja kati ya viumbe ambao wana akili duniani. Papa nitamwacha kwa sababu yeye si wa ardhini, ni wa majini. Akili ya sokwe iko wapi? Moja, sokwe anaweza kujifunza lugha ya ishara na kuwasiliana na binadamu. Sokwe anaweza kujitambua kwenye kioo na kuonesha hisia, kujali ama kuomboleza. Sokwe anaweza kutengeneza mkuki kwa ajili ya kuwinda ama kutumia zana kwa ajili ya kuvunja njugu au kujipatia chakula. Hiyo ndiyo werevu wa sokwe na ndiye mwenye akili kuliko wanyama wote kwa sasa. Chakula cha sokwe. Taasisi ya Jane Goodall ya Canada ambayo inadili na wanyama ilisema sehemu kubwa ya chakula cha sokwe ni matunda, mbegu na karanga. Full stop. Matunda yanapopungua, ninanukuu, sokwe watakula aina mbalimbali za majani, maua, magome ya miti na mbegu. Lakini akarudia, wanapendelea matunda. Hao ni sokwe. Sasa angalia hata mwanadamu alivyofukuzwa Edeni, mahali ambako akaenda nje ya bustani, huwa anashawishika. Mungu alimpa majani ale kwa sababu huenda concentration ya matunda huku nje haikuwa kubwa kama ilivyokuwa bustanini. Kwa hiyo hizo ndizo sifa za sokwe. Sasa sokwe, wadudu huchangia takribani 4% ya chakula cha sokwe. Nyama na mazao ya wanyama yanachangia 6% ya lishe ya sokwe. Sasa profile ya ulaji wa sokwe inafanana na historia ya mabadiliko ya chakula cha mwanadamu kutoka Edeni mpaka wakati wa gharika. Tatu, tafiti za sasa hivi za chakula zimeleta kitu kinaitwa food pyramid. Google kinakuonesha mwanadamu anapaswa kula kwa wingi chakula cha aina gani. Kwenye ile piramidi chini atakuonesha kuna matunda na mboga mboga, nafaka na marage na mbegu, karanga hizo. Pale juu ndio utakuta mazao ya wanyama, sio nyama, mazao ya wanyama, maziwa na mayai. Juu inaendelea kupungua, ndipo utakuta nyama. Juu kabisa ndipo utakuta vitu vilivyotengenezwa kama sukari, chumvi na vikolezo vingine vingine. Sasa niliwaambia sisi tumetoka kwenye udongo na tunatakiwa tule chakula cha udongo. Kwa nini? Mwili wetu una a certain chemical composition ambayo haitakiwi kubadilishwa. Sasa ulaji wa vyakula vya kiwandani unaleta shida gani? Kiwandani kuna introduction ya kemikali ambazo sio sehemu ya mwili wa mwanadamu. Zinapoingia kwenye mwili wa mwanadamu zinabadilisha structure na utendaji kazi wa mwili. Ndio maana kuna ongezeko la magonjwa ya saratani, ndio maana kuna mabadiliko ya homoni kwa watu wengi. Matatizo yamezidi kuongezeka kwa sababu ya badiliko hilo la matumizi ya kemikali ya vyakula vya kiwandani. Lakini kingine ni nini? Matumizi ya vyakula najisi. Wanyama najisi wanakula kila kitu. Tafiti zinasema wanyama najisi they are prone to contamination from toxic elements in the environment. Kwa mfano nguruwe inaonekana ana kemikali zenye sumu nyingi kwa sababu ya mtindo wake wa maisha ya ulaji. Sasa nikasema hivi kweli sokwe anatosha kutupatia majibu ya kuelewa nafasi ya uwerevu na chakula? Nikarudi nyuma Edeni. Nyoka kabla ya sokwe, nani alikuwa mwerevu zaidi? Nikakumbuka nyoka ndo alikuwa mwerevu zaidi. Lakini alipotenda dhambi na kulaaniwa na Mungu, nini kilifata? Adhabu ya kwanza, nyoka alibadilishiwa mlo. Tuko mpaka hapo? Sasa kama nyoka aliweza kumdanganya Hawa kwa sababu huenda alikuwa anakula matunda, wewe utaniambiaje nile tunda nililolikatazwa kama we hauli? Probably nyoka alikuwa mwerevu kwa sababu na yeye alikuwa anakula matunda. Na kama na kuthibitisha hilo, ndiyo maana statement ya Mungu lazima ibadilishe chakula cha nyoka. Ndiyo maana nyoka akashushwa kula mavumbi. Afatilia order of intelligence ya wanyama, utakuta sasa hivi nyoka yuko chini. Yaani nakwambia nyoka asikutishe na sumu yake. Nyoka hana akili. Yaani miongoni mwa wanyama wote nyoka yuko chini kabisa kwenye order of intelligence. Kobra ndiye ana unafuu, lakini ana unafuu miongoni mwa nyoka wenzake, lakini sio viumbe wote. Fuatilia tena Nebukadneza mfalme aliposhindwa kutawala watu kwa hekima, Mungu akaona wewe hustahili kuwa mfalme. Mungu akambadilishia mlo, akaamua ale aishi kwa kula majani kama ng'ombe. Akasema wewe ustahili kula chakula kama cha wanadamu, kama unawatendea hivi binadamu. Mungu akamshusha, akampa adhabu ya kula majani. Ndio uone uhusiano uliopo kati ya status, uwezo wetu wa akili na chakula tunachokula, especially kwa kufata maelekezo ambayo Mungu ametupatia. Jambo la tatu na la mwisho ni mchango wa chakula katika roho ya mwanadamu. Ukisoma Biblia, wanadhiri wa Mungu walipewa masharti maalum ya chakula. Kwa nini? Kabla ya Yesu kuja, roho wa Mungu hakuwa anapatikana kwa kila mtu, alikuwa tu kwa watu wachache waliochaguliwa kwa makusudi maalum. Kwa mfano Samsoni, ukisoma Waamuzi 13:5 unaona mama yake aliambiwa ale hiki, ale hiki, ale hiki na asile hiki. Utasoma kwa muda wako. Kwa nini? Kwa sababu atakuwa mnadhiri wa Mungu. Maana yake Roho Mtakatifu atamjilia. Na kumbuka, mtu hakamiliki bila nini? Bila roho. Mtu lazima awe na ushirika wa kiroho. Kama una ushirika na roho wa Mungu, lazima uwe na ushirika na roho wa nani? Yaani mtu huwezi ukawa empty, kwa sababu hukuumbwa uwe empty. Mtu aliumbwa awe nyumba ya roho. Kwa hiyo wanadhiri wa Mungu walipewa masharti ya kula ili roho wa Mungu apate nafasi ndani yake. Sasa wewe unakula ovyo ovyo ukitegemea roho wa Mungu atakuja akae kwako comfortably. You have to be very careful. Kielelezo cha Danieli.
Ni somo ambalo tunaweza tukajifunza kama wanadamu. We have to be selective. Tunatakiwa tuwe na uchaguzi katika kile tunachokula. Danieli 1:8 anasema Daniel aliazimu kwamba hatajitia unajisi kwa chakula cha nani? Cha mfalme. Akaomba ruhusa apewe nafasi. Chakula alichoomba ni nini? Ni mboga mboga, matunda matunda na maji. Biblia zinasema vegetable and water. Mtama ni namna tu ya utafsiri, lakini ukifuatilia ni mboga mboga, matunda na maji. Sasa matokeo yake yalikuwa nini? Danieli 1:20 tunaambiwa katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, aliwaona wanafaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi. Kwa hiyo unaona sasa Biblia inatuonyesha wazi relationship kati ya hayo mambo mawili: chakula, hekima, akili na nafasi ya mwanadamu kuwa katika mafanikio ya hali ya juu. Kumbe roho wa Mungu, akili na ujenzi wa mwili wetu unategemea chakula, lakini kwa kufuata maelekezo ambayo Mungu ametupatia.